Wilaya ya Ubungo ni miongoni mwa wilaya zinazokabiliwa na migogoro mingi ya ardhi. Wilaya hii imekuja na mikakati ya kuhakikisha kwamba migogoro ya ardhi inapatiwa ufumbuzi kwa kuja na kliniki ya ardhi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kupata hati miliki ya ardhi ili waweze kuondokana na migogoro mbalimbali ya ardhi.
Jina langu naitwa Shukrani Kyando, Kamishna wa Ardhi Msaidizi Mkoa wa Dar es Salaam. Nawakaribisha katika viwanja vya Kimara Stopover. Tuko katika zoezi la Ardhi Clinic. Zoezi hili limeletwa na Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Ndejembi pamoja na Katibu Mkuu Mhandisi Sanga wameelekeza Ardhi Clinic ifanyike hapa kwa muda wa wiki mbili. Mtakumbuka mwaka jana tulikuwa tunakaa katika wilaya kwa muda wa siku 30, na tangu tuanze Septemba 2023, mwaka juzi 2023 mpaka sasa kupitia Ardhi Clinic kwa mkoa wa Dar es Salaam tumeshatoa hati miliki 40,000 na bado tunaendelea na zoezi hili, na tunawakaribisha wananchi waje katika viwanja hivi ili waje wachukue hati miliki zao. Sio kuja kuchukua hati miliki tu, kwa wananchi wowote ambao ardhi zao zimepimwa wanaweza wakaja hapa wakaanza mwanzo mpaka mwisho, wakaomba hati miliki hapa na wakapatiwa hapa hapa ndani ya siku moja wanapatiwa hati miliki yao. Mwananchi anapokuja hapa anatakiwa na mkataba ambao amenunua hiyo ardhi, anatakiwa na fomu ya uhakiki ambayo imesainiwa na majirani, wanathibitisha kwamba mipaka yao iko sahihi, hawaingiliani. Lakini pili, anakuja na kiapo, anakuja na kitambulisho chake cha NIDA, na anakuja hapa amejaza fomu namba 19, fomu ya kuomba kumilikishwa. Fomu namba 19 inatolewa kwa shilingi 5,000. Na baada ya hapo atafika pale kwenye dawati letu, ataanza mchakato wa hatimiliki na atapatiwa hatimiliki siku hiyo hiyo. Ukiwa na hatimiliki, ardhi yako inakuwa imelindwa kisheria, kwa sababu na document ya kisheria ambayo imepatikana kwa njia za kisheria itakulinda. Utaitumia nyaraka hiyo kama dhamana katika kupata mikopo, utaitumia kama dhamana kwenye vyombo vya kisheria mahakamani, lakini pia inakupa amani ya kwamba ardhi yako iko kwenye mikono salama ya kisheria. Lakini pia inaondoa migogoro baina yako wewe na majirani. Kwa kujaza ile fomu ya mipaka, ina maana ninyi hamna migogoro yote ya mipaka. Lakini cha zaidi, inakuepusha na migogoro ya mirathi. Inajulikana kabisa mmiliki wa hapa ni mtu fulani mwenye kiwanja husika, na hata ikitokea amefariki, hati miliki yake iko pale, inalinda haki zake yeye na za kizazi chake. Maeneo mengi tumeona ambapo baba mwenye nyumba akifariki, wale wanaobaki wanakuwa wananyanyaswa kwa sababu wanakosa ulinzi wa kisheria, wanakosa hati miliki. Ndugu wanakuja wanaondoa kwenye zile nyumba, wanawanyang'anya zile ardhi. Kwa hiyo ulinzi pekee, namna ya kulitatua swala hili ni kupata hati miliki kwa ajili ya Watanzania wote. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Fadhili Salum Huseni, ni afisa maendeleo ya ardhi manispaa ya Ubungo. Kama mnavyoona tumekuwa hapa kuanzia tarehe 10 na mpaka tarehe 24 tutakuwa hapa. Ni zoezi ambalo tulikuwa tukilifanya mara kwa mara kama Ardhi Clinic kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi. Unajua ofisi zinapokuwa sehemu tofauti tofauti, kunakuwa kuna watu hawawezi kufika katika ofisi ile. Lakini serikali imekuja na mbinu tofauti ambayo tumeanzisha jambo linaloitwa Ardhi Clinic. Ardhi Clinic maana yake tunaweka center katika sehemu kama hapa mnavyoona, basi masuala yote yanayohusu ardhi yanakuja yanashughulikiwa hapa. Jambo moja ambalo ni muhimu sana linakuja kushughulikiwa hapa ni utoaji wa hati za papo kwa hapo. Kwa hiyo mtu akija na nyaraka zake akifika hapa, ambao nyaraka zimekamilika, kwa sababu kuna wataalamu wanakuwepo hapa, basi wanapokagua zile nyaraka zimekamilika, basi anaweza akapata hati ya kwake.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza kwenye zoezi hilo nao wakawa na maoni tofauti kuhusu kliniki hiyo.
Ardhi ndo mali ya kweli kuliko vitu vingine vyote. Vitu vingine vyote vinaweza vikayeyuka, vikaisha, vikapotea, lakini ardhi haiwezi kupotea hata kitokea kitu gani. Yaani hata itokee janga gani, ardhi itabaki. Kwa hiyo ninadhani ardhi ndo silaha kubwa kwa mtu yoyote. Kwa sisi ambao sasa tunakuwa na watoto sasa, tutakuja kuwa na wajukuu, ni vizuri tukawekeza kwenye masuala ya ardhi. Nitoe wito kwa wasanii wote kujitokeza zinapotokea kliniki kama hizi, kwanza kujitokeza kujua kama hujajua vitu, lakini pia kama una hati zako unafuatilia, ni vizuri kuja sehemu kama hii kwa sababu Utapata mwanga kama unavyoona, nimepata za kwangu mbili hizi hapa. Kwa hiyo inawezekana pia kwa yoyote yule akijitokeza akisogea maeneo kama haya. Asante sana.
Madam huduma imekuja karibu na wananchi, basi nayo ichukue muda mfupi basi.
Kama wameita watu kuja hapa kliniki, waandalie makarabasha yao yote. Wakifika hapa wanaitwa jina na waulizwe namba yako ya NIDA, namba yako ya simu, unachukuliwa faili lako, unapewa, unaondoka.